Sasa wewe weze ambia mtu atafute kazi, mtoto wa rais anatembea Lamborghini sita, sijui mawezo ya 25 million, ana kazi, alafu mtu mjini boda ametafuta kazi.
Hana kazi. Mwenye amesoma na hajapata kazi.
Hiyo ni vitu vinaeleweka,
Hiyo ni shida. Kuna shida mahali.
kuna shida mahali. Sasa Diamond atulie, sio yenye mfanyakazi yeye, sio yenye mpambanaji sana kushinda wengine.
Watu wanasema yeye ametumwa na wanasiasa.
Ya, na ako kazi, ako kazi.
Inaweza kuwa ako kazi. Kazi amepewa.
Anawaambia ya ako kazi, amewambia mtafute kazi, lakini naye ako kazi.
Ye, mambo vipi? Hujambo mwana Given Happy, bila shaka mwanaendelea vizuri. Tumerudi tena kwa mara nyingine, tumekutana na Wanga Boy. Tupige story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wanga Boy, habari yako?
Hapo hapo.
Umeshindaje?
Fiti sana.
Weekend kwako imeendaje?
Si mbaya.
Maisha inakupeleka vizuri au sio bana?
Pole pole. Yeah. Ni hivi. Eh? Diamond ayo nini yako ya Mungu. Unao mtu kama mtu hajasoma akili ikayaki vizuri. Hata kama uko na pesa. Na Diamond hana pesa kushinda watu wanapambania nini? Amani Tanzania. Watu ni matajiri na wanajitoa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Wanataka nchi iwe vizuri.
Yeye anajitahidi kwa tajiri.
Sasa wewe huwezi kuja ongelea mtu vibaya, mtu mwenye anahitaji katiba mpya kwa nchi. Hapana. Huwezi. Sasa wewe utaenda mtukana aje mtu mwenye anahitaji katiba mpya? Tundu Lissu si tajiri, si ako pesa? Diamond anaingia? Hapana. Lakini mbona anapambania nini? Nchi.
Diamond alimaanisha kwao, anasema pia wanasiasa wanatafuta ajira.
Ndio wako kazi. Wako kazi, wako kazi. Wamepambana, amesema wamepambana kufika pale kwenye wako. Lakini huyo mtu mwamepambana, Tundu Lissu akiamua awe CCM hawezi.
Anaweza, si ni sekunde moja tu
Sasa tena atapata cheo kubwa.
atapewa hata uwaziri.
Sasa mbona anatulia? Anaweza pewa hata waziri mkuu. Anatulia. Lakini mbona anaamua pambanie nchi?
Ni kwa sababu anaona hakuna, haviko sawa.
Kuna vitu haviko sawa. Unaelewa? Sasa tuachane na hiyo. Watu wa kawaida. Sasa watu wa kawaida wanaona, sio eti hawana akili, wanaona nini inaendelea.
Wanakaa kimya.
Ndio maana unaona nao wanahitaji kubadilisha nchi. Unaelewa? Sasa wewe weze ambia mtu atafute kazi, mtoto wa rais anatembea Lamborghini sita, sijui mawezo.